Na yanafahamika matokeo yaliyopatikana huko kwa wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Young Africans Club bingwa, Simba Sport shirikisho. 7 tarehe ilikuwa siku ya Ijumaa, tulizungumza na Mikoi Kisugu kutokea hapa stesheni, akiitamka zaidi tarehe 10 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, akidhani Young Africans watapoteza Simba kuondoka na matokeo mazuri, lakini aliipa heshima mchezo kuutafsiri kuwa ni mgumu, lakini wote vichwa chini kwa sababu wamepoteza alama katika ardhi ya ugenini. Vipi kwake matarajio yake dhidi ya mechi inayofuata? Wapinzani wake tayari wameshawasili katika jiji hili la Dar es Salaam, ardhi ya Mwalimu Nyerere, nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waligani Mikoi Kisugu?
Salama, namshukuru.
Uko vizuri kaka?
Hakuna wewe na alhamdulillah rabbil alamin. Nimeamka salama, ninashukuru
Uko vizuri kaka?
kabisa kabisa.
Ulichosema niweke betri kwenye maiki, receiver pamoja na kamera. Tarehe 10 ndo leo. Mikoi Kisugu, unaanzia wapi? Kwa mnyama kupoteza au kwa Young Africans?
Kwanza lazima tuanzie kwetu. Sisi kama Simba tumepokea matokeo ambayo lazima nikiri mbele ya kamera ametuumiza, lakini this is yote itakavyokuwa ndo mambo ya mpira. Kimsingi tumepokea ametuumiza, lakini tumeyakubali, lakini pia tumeyasahau, kwa sababu moja ya msingi wetu kuona namna ambavyo tunafanya vizuri katika mashindano ya shirikisho, kwa maana kwamba kwenda robo finali na hatua nyingine zinazoendelea. Moja ya msingi wetu tuliamini kwamba tutakwenda kupata matokeo mazuri katika ardhi ya Algeria, lakini hayakuwa hivyo. Kwa hiyo kimsingi tunaendelea kujipanga na imani kwamba tuna mechi nyingine weekend inayokuja, kuona namna ambavyo tunajipanga vizuri na kuweza kuchukua point 3. Na niwaambie wana Simba, niwape pole, haya ni matokeo, performance ya timu kila mwana Simba ameiona. Kimsingi tumelizika na performance, lakini hatujaridhika na nini? Na matokeo.
Matokeo hilo tu, yani performance kidogo ilikuwa vizuri, ila matokeo
Yeah. Alhamdulillah. Unajua siku zote wanaosema aliyekula kala huwezi kumfananisha na yule ambaye anafanyaje.
ajala.
Sisi leo ukiangalia katika haya mashindano, ukiangalia kwenye msimamo, sisi tuko kwenye nafasi ya pili au kutupeleka ya tatu sio mbaya. Tuna pointi 3 na magoli tunayo. Kuna baadhi ya watu katika mashindano wanajaribu kutafuta hata goli bado hawajapata bahati ya kupata hilo goli. Sio pointi.
Yani CS Sfaxien ambao mnakuja kukutana nao hapa
Kuna hali hiyo timu haijawahi kupata hata goli. Na ndio maana nikwambia Jafet, njoo tarehe 10.
Una mengi ya kuzungumza.
Moja la kutaka kuzungumza siku hadi siku, ukimwona mwanadamu mdogo anazidi kuwa, basi lazima ukubali kwamba kuna kitu kinaongezeka kwenye akili yake. Jana na imani katika timu moja imerudi, mlikuwepo airport, ndivyo sivyo?
Ndivyo, kuna kifo na usingizi,
Msemaji wao alisemaje? Moja alisemaje? Lingine anakwenda kucheza mechi aina gani na nani?
mechi ngumu. TP Englebert
Aliposema kwamba anachukua sita alikuwa nani?
walikuwa wao, sio yeye.
Sasa hivi wanasemaje?
Mechi ni ngumu kwa sababu wameliona kundi na mwenendo vile ulivyo.
Kwa nini? Sio kwa sababu ndo kwanza wanaanza kukua, wanaweza kupata akili.
Kwa pale walikuwa watoto. Mbona wakosea adabu Mikoi Kisugu?
Ndo kwanza wanaanza kupata akili. Lakini mimi nizungumzie sana timu yangu na mashabiki wa Simba. Performance ya timu yetu tumeiona, na msingi mkubwa wa mashindano kuweza kucheza robo. Tumepoteza mechi lakini hatujapoteza malengo. Na msingi mkubwa katika haya mashindano ya shirikisho au mashindano ya klabu bingwa, moja ya msingi sahihi ni kupata matokeo mazuri katika uwanja wako wa nyumbani. Na ndio maana ukiangalia kwa 99%, ukianzia klabu bingwa pamoja na shirikisho, watu wengi waliopata matokeo wamepata matokeo yakiwepo wapi? Nyumbani. Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba, kesho kutwa tuna mechi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama kweli tunaamini tunahitaji kuiona timu yetu inatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, maana yake mashabiki lazima tukacheze pati yetu vizuri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Moja ya chachu ya matokeo mazuri kwenye Simba Sports, mara nyingi nasema na nitaendelea kusema, ni sisi mashabiki tunapokwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Itakuwa ni aibu sana, itakuwa ni fedhea sana Ukubwa wa klabu kama Simba kucheza uwanja wa nyumbani alafu kupoteza pointi zote tatu.
Nikuulize.
Niulize.
Tarehe 10 kubwa hasa uliokuwa unataka kulizungumzia ni lipi?
Nilijua kwamba kuna baadhi ya watu wataongezeka akili kwa sababu akili zao zilikuwa ndogo. Na wewe umeithibitisha la tarehe 10 limekwisha, kwamba msemaji wao sasa ndo ameanza kupata akili, anawaambia kwamba tunakwenda kucheza mechi.
Hilo la akili umezungumza, usinitafutie ubaya. Hilo la akili umelizungumza wewe.
Kwa hiyo tarehe 10 kusudio langu ndio hilo, kuona namna ambavyo watu kila wanavyozidi kukua akili wanaendelea kufanyaje.
Kwa hiyo mlijiona mnakwenda kulidhalilisha taifa kama ambavyo ulizungumza.
Sisi hatujadhalilisha taifa, kila mmoja ameona. Ni kweli tumepoteza, hakuna mtu anayefanyaje, anayekataa.
Sasa ulipokuwa unasema kwamba kuna mtu atalidhalilisha taifa, ulikuwa ukimkusudia nani?
Wewe uliangalia mpira?
Umecheka hapo. Yote nimeangalia.
Kama uliangalia ipi ilikuwa na hadhi ya klabu bingwa, ipi ilikuwa na hadhi ya shirikisho kiuasilia?
Ya klabu bingwa ilikuwa klabu bingwa, shirikisho ilikuwa Simba.
Yenye nisikilize. Tunajua kulikuwa na klabu bingwa, kulikuwa na nini?
Na shirikisho.
Mechi zile umeangalia?
Nimezitazama.
Mechi yenye hadhi ya kuitwa klabu bingwa katika zile mbili ipi?
Ilikuwa ni ya Simba, ya Young Africans.
Maliza maneno.
Malize maneno.
Maliza maneno usikimbie.
Simeelewa. Ulimi hauna mfupa. Mbona mnanishikilia hapa? Ulimi hauna mfupa, kuna kuteleza bwana.
Jafet, ili kwamba Simba tuna mabadiliko makubwa sana kwenye uchezaji wetu. Na hii leo kwa mara ya kwanza nizungumze, ni uombe sana uongozi wa Simba. Niuombe sana mashabiki wa Simba. Katika mtu ambaye anahitajika kulindwa usiku na mchana, kocha wa Simba Mwalimu Fadlu.
Kwa sababu zipi?
Moja, mpaka hapa tulikofika, wachambuzi wa nchi pamoja nanyi waandishi wa habari mlikatia matumaini Simba juu ya mashindano haya.
Yaani shirikisho.
Mkatengeneza maneno mkasema Simba haiwezi kufanya vizuri kwa sababu timu yao ndio kwanza inafanyaje? Inajengwa. Nyinyi waandishi, mmojawapo kwa wewe Jafeti.
Nimo kumbe.
Lakini leo Simba tumeona alivyocheza na Al Tripoli. Tumecheza ugenini, Simba ikaenda suruhu, ndivyo sivyo? Lakini tukatoka tukaenda tena Algeria. Nendeni mkaangalia rekodi za Algeria pindi endapo Simba anafanyaje? Anapocheza, tumefungwa goli chache 3. Tumefungwa goli chache 2-0. Lakini juzi watu mmeona performance ya Simba, tumefungwa 2-1, tumekubali na matokeo, hatujaridhika na matokeo, lakini performance ya Simba kila mmoja amefanyaje? Ameiona.
Kwa hiyo performance ambayo
Kwa hiyo kikubwa kuona namna ambavyo Simba zidi siku hadi siku inafanyaje? Inabadilika pindi ambapo anapokwenda kucheza wapi? Ugenini. Na haya malengo yetu, ili uweze kufanikiwa katika mashindano ya klabu bingwa au shirikisho, lazima utengeneze principle ya kwenda kuchukua pointi wapi? Ugenini. Lakini matokeo ya Simba kwa kadri siku inavyozidi kwenda inatutengenezea matumaini wana Simba kuona namna ambavyo muda si mrefu tutapata wapi matokeo wapi? Ugenini.
niulize. Maana bado una flow kaka, una mengi.
Mimi nimefurahi kwanza leo umethibitisha kwamba ile ndio ilikuwa na hadhi ya klabu bingwa. Uliza.
Sasa wewe unanilisha maneno. Bana Mikoi Kisugu, kwa performance ambayo unaizungumza ya wekundu wa Msimbazi Simba, jinsi wachezaji walipokuwa wakijituma uwanjani ili kubadilisha scoreboard ilivyokuwa inasoma, unafikiri kwa mechi ambazo sasa zimesalia, ukiwa ni mchezo wa pili, lakini mechi nne mkononi bado uko nazo na unahitaji alama kwa alama ulizonazo ili uitafute hatua ya robo finali, kwa sababu kwako sio story, unataka hatua ya nusu finali pengine na hata finali. Nadhani performance hiyo inakuridhisha na unaona kabisa mnafika kwenye mafanikio ambayo mmeyaweka kwa msimu huu, malengo ambayo mmeyaweka kwa msimu huu.
Ya, mimi binafsi naliridhisha na naamini Mwalimu Fadlu pamoja na jopo lake wameona namna ambavyo mechi ilivyokuwa, wameona namna ambavyo madefender wetu walivyofanya mistake kuruhusu zile goli mbili, na imani Mwalimu Fadlu atarudi katika uwanja wa mazoezi, atakaa na vijana wake kuona namna ambavyo wanarekebisha yale makosa ambayo yalifanyika, ili kuona namna anakwisha au yanapungua kwa asilimia kubwa. Na Mwalimu Fadlu anarudi katika kiwanja cha mazoezi, yale mazuri naona atakwenda kuendeleza kwa mazuri zaidi. Lakini moja, kama nilivyosema Awali kuambia wana Simba, msingi mzuri wa mashindano haya kupata pointi katika uwanja wako wa nyumbani.
Vipi kwa watani wako sasa? Hem, tuangazie, maana ulikuwa unawasimanga. Sasa tuangazie kwa mechi nne ambazo wamebakisha na bado mbio zinaendelea, uwezi ukawahukumu kwa moja kwa moja kwa sababu na mechi nne mkononi na matumaini bado yapo ya kufika hatua ya robo finali.
Unajua Jafet, mimi ni Muislamu,
Naam, tasbihi unayo mkononi.
naenda sana kuzika miziba ya Kikristo. Naipenda sana miziba ya Kikristo. Hususan kuna ndugu zangu waliowasongea wale wakiwa katika msiba wanafurahi sana, nyimbo zao zile zinafurahisha. Kuna nyimbo moja anasema tumpeleke, tumpeleke bwana huyo kwenye nyumba. Mbona umalizi?
Si nyumba ya milele?
Ah, unajua sasa kale kajimbo nakisikia kina majonzi ndani yake, lakini unakaa unafikiria kwa nini hao wanapenda kutumia wimbo. Maana yake wanamsindikiza ndugu yao kumpeleka katika nyumba ya nini?
Ya milele.
Mimi nimemaliza shi.
Kwa unaona msindikiza Young Africans.
Nani? Au unasema wewe lakini.
Sasa si umesema kwamba nyimbo hizo nazimba.
Jafet, siku zote waambie watazamaji wako, Mungu akikupa mtihani ukawa unamuuguza mgonjwa sana, siku ukaenda kumwona Muhimbili akakwambia kaka, mimi leo nina hamu ya kula kuku kukaanga na chipsi niweke na mayai lia sana.
Ah, ndo kwa heli.
Jana akasema mwenye tunakwenda kucheza mechi ngumu, napata akili leo.
Ako hizo ni dalili. Haya, mwenyekiti kule ushamsikia na yeye.
Kama timu yenye malengo ya kufika robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, timu ina malengo ya kuchukua ubingwa Afrika, unacheza mechi mbili hujaambulia hata goli, unategemea unaweza kufanya vizuri kwenye hayo mashindano? Sema ngapi sasa? Weka hichi kipande kwa ushahidi.
Akaona wenyewe wanalipa kisasi.
Mazembe katika sehemu anakuja kuchukua pointi 6 kwa watani wangu Dar es Salaam Young Africans. Wale shughuli ya Mazembe juzi nilikuwa naangalia na lali. Mpaka mahala mimi nimwambia Talke hebu zima TV tukalale vipi? Anasema mimi naogopa hata kuangalia hii mechi.
Mechi ya Young Africans.
Ya Mazembe na Lari, uangalia wale wanaume kazi wanaifanya.
Al Hilal
Ali Hilali.
kapasuka kule.
Kazi na umri she. Kazi na umri.
Wanahukumiwa Young Africans na huo umri.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataenda kuhukumiwa dhidi ya Mazembe.
Kwa hiyo matumaini ya Young Africans huoni
Yaani mimi ukiniuliza habari, kwanza mimi hapa ninawaambia na waandishi wa habari zote. Katika mwanadamu ambaye hataweza kuiombea heri Yanga kwa jambo lolote mimi.
haitakaa itokee.
Haitakaa itokee.
Yaani hata kama kuna mazuri wote wana mabaya.
Yaani wale Mazembe kama wanakuja wananiuliza Kisugu Yanga na wafungaji, naambia chukueni ndimu 7, chukueni hapa sindano, chomekeni, kalieni, hamna wapiga 7. Nawaambia Mazembe. Hakika ya Mungu nakwambia.
Yaani wewe unamsaidia kabisa Mazembe.
Shehe, na hapa wallahi wa billahi mimi Muislamu. Mimi katika timu natamani iwe na shida, natamani iwe na matatizo, natamani iwe na mifarakano, natamani wakosane, natamani wafanye vibaya duniani. Dar es Salaam Africans mimi.
Sasa kwa nini unakuwa unachukia hivyo wakati wote mpo kwenye mashindano ya kimataifa?
Mimi kwenye mpira ninachuki nao. Kwenye mpira ninachuki nao wala sifichi.
Ila nje ya
Yaani akifika dakika huku maisha yetu yanaendelea. Ya kusaidiana huku tununuliane supu.
kama kawaida.
Haya maisha yapo. Lakini siwezi kukaa kuiombea kheri Yanga. Kwa sababu Yanga ikiwa na kheri mimi napata shida. Naombeaje heri?
Akaka kimataifa mnaachana ngazi.
Hakuna cha kimataifa.
Wewe upo klabu bingwa ya shirikisho.
Kimataifa, timu ya taifa juzi tulikuwa wote tunashangilia hapa. Timu imefaulu AFCON.
Kwa hiyo huku kila mtu afe na shida.
Huku kila mtu hapa anacheki shida yake.
Mambo mengine sasa hapo unawaambiaje wana Simba Sports? Game inayofuata
Wana Simba kwanza niwaambie kwa mujibu wa msemaji wetu Ahmed Ally, kwanza tunamshukuru Mungu timu imeingia, wamefika vijana salama, na leo nafikiri saa 6 ya mchana kutakuwa na mimi mnajua kutakuwa na press kuhusu jambo la hamasa litawekwa wazi, kuhusu jambo la viingilio. Niwaombe sana wana Simba, mechi ambayo iliyopita dhidi ya Bravo, wana Simba tukuitendea haki Simba Sports. Mashabiki wa Simba tukuonyesha ubora wetu juu ya klabu yetu. Haiwezekani Simba inacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wana Simba wasijae katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni jambo ambalo lazima niseme wana Simba kwa mechi ile tumefeli. Ili kuona namna ambavyo tunarudisha matumaini, ili kuona namna ambavyo tunakwenda kuongeza nguvu wachezaji wetu, lazima tuhakikishe twende katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, twende kuja kwa wingi ili kuongeza spirit ya Upambanaji juu ya wachezaji wetu. Mimi naamini siku zote moja ya chachu ya mafanikio ya kupata pointi katika uwanja wako, moja ni mashabiki. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba, naomba kwa rai kupitia nanyi waandishi wa habari kuhakikisha kwamba tunakwenda siku ya Jumapili, na mimi nitakuwa katika uwanja Benjamin Mkapa kwenda kuhakikisha kwamba tunachukua pointi tatu. Mwarabu ameingia katika wakati mgumu Tanzania, na bahati nzuri dua zinasaidia. Mwarabu anakaa siku 6 katika uwanja, katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya siku 6 Mwarabu huyu atakunywa maji ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atalindwa na serikali safi, serikali bora ya Mama Samia Suluhu. Watalala kwenye hoteli zake. Jamani, kuna sababu ya kuwaacha kweli?
Sasa mbona Al Hilal walifanya hivyo?
Kweli wana Simba, tuko tayari kumpokea mgeni akae siku 6 baadaye aje kuchukua pointi kwetu?
Haiwezekani.
Kama hatuko tayari, cha kwanza ni kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ndio silaha ya kwanza hii.
Na naamini kwa wana Simba namna ambavyo walivyokuwa na mapenzi ya timu yao, inshallah watakuja kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Full house.
Yes. Na tutakwenda kuchukua pointi 3, na tukitoka zetu hapa tunachukua ndege tunakwenda tena kuchukua pointi 3 6, anakuja hapa wa mwisho tunambambanua 3 9 na kwa ngapi? Tunaongoza kundi.
Mbona mwenyekiti anakujibia haraka?
Ya, mwenyekiti kaenda shule sikasoma. Mwenyekiti vyombo vimo.
Akili zipo. Yes. Bana, mimi nikushukuru sana Mikono Kisugu.
Nami niwashukuru sana waandishi wa habari. Kazi mliofanya kubwa, kazi mliofanya nzuri. Imefika mahala Watanzania wanapata taarifa za michezo motomoto kutoka kwenu. Kikubwa niendelee kuombea dua, lakini pia tuwakumbushe watu wa Bukoba, Mwalila Cup bado inaendelea.
Kaka yaishi.
Bado shehe.
Mwalila bana amalize bwana.
Mwalila Cup bado inaendelea na shughuli ipo, kwa sababu ubora wa mashindano ya Mwalila ni moja ya mashindano ambayo tunatengeneza vipaji ambavyo tunakuja kuvitengeneza baadaye kwenda kupata ajira.
Mwanasheria anaendesha mchuano kana anaendesha kesi ndugu yangu.
Anaendesha michuano kwa sababu na mzunguko, makundi, chea twende haraka, vipaji utavionaje?
Amalize bwana.
Kwa hiyo mechi zinaendelea, kikubwa tuendelee kusupport, na kama kawaida mechi za Mwalila Cup zinakuwa bure. Kikubwa niwashukuru sana waandishi wa habari, asanteni sana. Mwenyezi Mungu aendelee, lakini waambieni yani ni mashine, waambieni shehe, mwanaume alivyocheza robo mara 4 mfululizo ilikuwa sio kazi ndogo.
Tuambie akina nani sasa, akina Nasoro?
Leo amepata akili, kumbe mashindano haya magumu.
Ndio wanasema hivyo. Walibana mpaka pua. Mbona tukuona Mikono Kisugu hiyo?
Nasoro yupo ndugu yangu atazungumza bana.
Bana, mimi nikushukuru sana.